Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Naam, shemeji, habari yako?
Salama kwema.
Kwema, pole sana kwa kuuguza.
Asante sana.
Mara ya kwanza wakati nilikuja kuongea na Lucas hatukuongea, lakini ningependa kwanza nifahamu siku unapewa taarifa kwamba Lucas amepata matatizo, ulikuwa unafanya nini au ulikuwa wapi na ulipokeaje taarifa?
Nilikuwa niko nyumbani siku ya Jumamosi. Nikawa niko kwenye shughuli zangu nyumbani nafua. Ikafika muda mchana mchana hivi masaa akawa anaendaenda. Ikafika jioni muda wake wa kazi saa 12. Akawa ametoka pale amechukua bodaboda pale kijiweni. Na mimi nikawa niko kwa mamangu mkwe pale tumekaa na kumwangalia anapopakia abiria wa kwanza, wa pili, aje akarudi. Kwa pale kijiweni pale akakaa kaa, akasema mimi naenda kwenye shughuli zangu hizo huko. Akasema sawa. Kufika kule kwanza ilikuwa ni Jumamosi. Nikaenda zangu kule, akaenda kule, kwenda kule mimi nikaja nikarudi zangu pale kwa mamangu mkwe, nikaenda kulala nyumbani kwangu. Nikaa na mwanangu asubuhi, kaamka zangu, kafanya kazi zangu kama kawaida, najua mwenzangu anafanyaje anarudi ndo muda wake. Nikaona saa 2 kimya, saa 3, saa 4. Nikatoka zangu pale nikaenda kwa mamangu mkwe. Nikaenda pale nikamsalimia mama marahaba. Nikamwambia je, mama mwenzangu mpaka sasa hivi simuoni na sielewi, mtoto analia njaa, anataka nini kula. Akaniambiaje tubili tubili kakaa, akija subiri subiri kidogo masaa yaende ende, labda itakuwa kapata abiria tena asubuhi hii katoka. Nikamwambia sawa. Tukakaa wote pale tukaendelea na kazi na kazi. Yeye kila anapofanya kazi leo afanyaje haimpi. Akasemaje mwanangu, ngoja niende kwenye chumba chini niende nikaangalie itakuwa karudi kafanyaje kapumzika. Kamwambia sawa, utanikuta hapa hapa. Akaniambiaje chukua chakula umlishage, umlishe na mtoto. Mimi nikasema sijisikii kula, ngoja tu nimlishe mtoto. Akaenda kule nyumbani kwangu akamwangalia akamkuta hayupo. Kufika njiani akakutana na yule jamaa ambaye aliyompa bodaboda jana. Akamwambiaje mama, mbona bro mpaka sasa hivi simuoni? Akasemaje subiria subiria, na maka sisi tunamtafuta hapa. Tukakaa tukasubiria subiria ile saa 4 saa 5 wakaanza kumtafuta tafuta kabla ataenda kutoa taarifa polisi. Wakaanza kumtafuta tafuta, wakaona hapa haiwezekani. Wakatoka pale wakaenda kwa taarifa, wakaenda polisi kule, wakaenda kutoa taarifa. Kwenda kutoa taarifa pale wakapewa karatasi ya kumtafuta tafuta tafuta, hiyo Jumamosi hawajampata. Jumapili tena wamemtafuta wamemtafuta hawajampata. Kaja kuonekanika Jumatatu saa 7. Na kaja kuonekanika na watu wengine kabisa, sio wale bodaboda walikuwa wanafanyaje wanamtafuta, maana bodaboda walikuwa wameenda kwenye kijiwe chengine wakawa wanamtafuta. Kufika kule kwenye kanisa fulani na uto Ufufuo na Uzima kule mbele kule. Kufika kule kuna baba mmoja sijui akawa anaenda kuangalia nyumba yake kule. Kufika kule ndo kamkuta yupo kwenye lile jumba. Yule naye akaona aende akatoe taarifa polisi. Kufika kule akasemaje ndo jamaa ndo huyo huyo anaotafuta, tafuteni usafiri wa bajaji mumlete hapa. Wakatafuta usafiri wa bajaji wakaja wakamchukua. Fika pale polisi wakasema ndio huyu. Akasema ngoja tumpeleke hospitali. Akampeleka hospitali pale. Kumpeleka hospitali, sisi tukaona bajaji pale inaingia. Kuingia kule ndo watu wanasemaje Buruka kapatikana kaonekanika. Sisi tunatoka pale tunaenda wodini kwa tunamkuta ni yeye. Akaendelea pale na matibabu pale Jumatatu hiyo. Kaendelea pale na matibabu kashindikanika, akakaa kama siku 2 hivi. Wakatugaia rufaa tukaenda Morogoro. Kwenda pale Morogoro tukakaa kaa nako tumekaa kaa Morogoro, majibu waliotugaia unasemaje bwana, kwenye hivi viungo bwana imeshindikana, inabidi tufanye tumkate mikono na miguu. Sisi kwana kwa lile neno hatujalizikana. Tukakaa pale tukashauriana na ndugu wa nyumbani huku na huku, wakasemaje tuombe rufaa twende wapi Dar. Kufika kule kabla tujaongea na madokta, dokta mkuu katugaia rufaa tukaenda wapi Muhimbili hapa Mloganzila. Kufika nako pale Muhimbili Mloganzila nako tukakaa kaa, akawa anaendelea na matibabu, labda kidogo damu itafanyaje itapita pita. Tumekaa kaa pale kama siku ngapi hivi mimi nimesahau. Akakaa kaa pale, majibu ya Morogoro nako akapatikanika wapi pale pale.
Akasemaje bwana, hapa imeshindikanika, inabidi afanyaje, akate mikono na miguu. Sisi tukaona jambo la kawaida kwa sababu tulianzia hadi Morogoro, akatujalia majibu yale yale. Tukafika nako hapo tukakubali. Na sisi tukalizia kwa sababu wamesemaje hii sumu inaendelea mwilini, inaendelea mwili mzima na mikono mizima na miguu mwili mzima. Na sisi tukalizia, akasema mkateni, kaanza kumkata miguu ikafuatia mikono.
Na wewe mara ya kwanza ulivyomuona akiwa katika hali hii, ilikuchukua ugumu kiasi gani kuipokea?
Nilijisikia vibaya sana, yani nilijisikia vibaya sana. Yeah, lakini nikaona kama hali ya kawaida kwa sababu tumehangaika, tumeanzia huku Dumila tukaja Morogoro, majibu yale yale. Kaamua nilizike nalo tu.
Na wewe unajishughulisha na shughuli gani?
Sina kazi yoyote tangia mume wangu alivyonichukua, nilikuwa tu niko nyumbani, alikuwa tu ananilisha basi, nilikuwa sina kazi yoyote mpaka sasa hivi.
Na mna watoto wangapi?
Na mtoto mmoja.
Kwa hiyo wewe na mtoto wako wote mnamtegemea Lucas.
Tulikuwa tunamtegemea yeye.
Na imewaathiri kiasi gani katika kipindi hichi ambacho yeye anajiuguza, hana shughuli anayoifanya?
Kwa hapo sasa tulikuwa tunaomba tu Tanzania wote watusaidie, maana sasa hapo hamna jinsi tena.
Labda mtu akisema sasa okay, wewe hauna unachojishughulisha na Lucas sasa hivi anaumwa, ndo kama hivyo hawezi kutembea, hawezi kufanya chochote. Wewe ni biashara gani au kazi gani unaweza kuifanya ambapo mtu akisema sasa najitolea nakupa, unaweza ukaifanya ukaendesha maisha yako pamoja na ya Lucas na ya mtoto?
Hata ikiwa kazi ya duka hiyo nayo itaniingizia riziki pamoja na mume wangu, tunapata nafasi ya kula kwa kupitia ile hilo duka.
Sasa asante sana na pole.
Asante.